Ya kwanza ya shule kufunguliwa kwa muhula wa kwanza wa mwaka wa masomo 2023, wazazi katika kaunti ya Nairobi walionekana kufurika katika maduka ya kuuza vifaa vya shuleni ili kuwanunulia wanafunzi vyote vinavyohitajika kama vile sare na vitabu. Wanafunzi wa shule za msingi wameripoti shuleni hii leo Jumatatu kulingana na kalenda ya Wizara ya Elimu, baadhi ya wanafunzi wakitarajiwa shuleni kesho mpaka Alhamisi kabla ya wanafunzi wa kidato cha kwanza kuripoti Februari 6. Shule sasa, mtazamaji, zimerejelea kalenda ya kawaida baada ya kukatizwa na janga la COVID-19. Mwanahabari wetu Dolly Mwirigi alizuru maeneo mbalimbali ya jiji la Nairobi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Baada ya miaka miwili ya kukatizwa kwa kalenda ya elimu nchini na janga la COVID-19, hali ya kawaida ya masomo inarejea tena baada ya shule kufunguliwa kwa muhula wa kwanza ulioanza Jumatatu hii. Licha ya hayo, wazazi sasa wanatatizika kupata karo kwa watoto wao. Ukaguzi wa karibu katika duka la vitabu la Savanis jijini Nairobi, wazazi na walezi walimiminika katika duka la vitabu kununua bidhaa za shule za watoto wao. George Ling ni miongoni mwa maelfu ya wazazi walionaswa katika mwendo wa dakika za lala salama kuwatayarisha watoto wao kwa mwaka mpya wa masomo.
Right now I have two baskets, one for PP2 and the other one is for grade 2. My daughter is going to grade 2, my boy is joining PP2. So I have the two baskets. So I'm doing the shopping for the two. Last time a bit, they are a bit expensive. That one I can't deny. The price is a bit expensive compared to other, because like this basket alone, you will find this one alone goes for 7,000. The other one is also 7,000 almost. Even if less, 6,000 and something, but almost the same amount. I'm shopping for the two.
Kalenda ya shule kurejea katika hali ya kawaida kuanza leo baada ya miaka miwili ya kukatizwa kwa COVID-19 inatoa mwelekeo mpya kwa wazazi kujipanga kama ilivyokuwa hapo awali. Kulingana na Eric Munene, vitabu hivyo ni ghali, lakini hana budi la kumnunulia mtoto wake.
Na niko na watoto wawili, mmoja ako grade 1, mwingine anaenda PP1. So vitabu for now inakuwa ni noma, sababu unajua tumefika tamati ya mwaka, so pesa mingi wazazi wanakuwa wametumia na Christmas, alafu unajua venye Wakenya wanapenda last minute, so saizi ndio tuna rush kuja ku finalize, but furaha yenye tuko nayo ni kwamba saizi hata term zitaongezeka unlike last year, so tutakuwa na time ya kuprepare.
Hata hivyo, wanafunzi wanaojiunga na shule za upili za udogoni mwezi huu hawatahitajika kulipa karo yote kulingana na Wizara ya Elimu. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu wiki jana alisema kuwa serikali tayari imetenga 15,000 kwa kila mmoja wa wanafunzi zaidi ya milioni 1 wa darasa la sita wa gredi ya sita waliofanya mtihani wa KPSEA mnamo Novemba mwaka jana.
The government will spend 9.6 billion on capitation grants to learners of junior secondary school for term 1 and term 2 of 2023, with each of them receiving an individual capitation of 15,000 per year.
Kulingana na kalenda ya shule, wanafunzi waliofanya mtihani wa KCPE mwaka 2022 wataripoti katika shule za sekondari kujiunga na kidato cha kwanza Februari tarehe 6 mwaka huu. Kitendawili kinachohusiana na mabadiliko ya shule za upili za udogoni, yaani junior secondary, kimesalia wiki moja tu kabla wanafunzi kuripoti shuleni tarehe 30 mwezi Januari mwaka huu ili kuteguliwa. Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV, Nairobi.